Kwa taarifa yako, nina chale 350 na kila chale na shida yake. Wewe utaniweza?
Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili, Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje we na buti chini.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba, pateni anatoa namba. Anajiona mwamba, we kutwa kucha visanga. Aya.
We baba we. Toa tofali panga kule wewe.
Baba.
Baba mfanye kazi sasa changanyie.
Ngoja kwanza, ngoja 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 ngoja. Inchi 6 hiyo.
Wewe toa tofali bana upeleke kule. Njoo.
Sasa mbona mimi hujanipangia kazi?
Hebu njoni, hebu njoni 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 njoni. Haya, twaeni tofali mkazipange kule.
Mimi nabeba hii hapa hii.
Twaizi wenzewe. Ubaba nyumbani hapa tuko kazini baba. Alafu niye bosi wako hapa wewe. Baba, toa tofali peleka kule. Mwanakaga nyumbani hata kazi hakuna. Nikiwatafutia kazi mwanisulubu. Panga tofali baba, panga tofali baba. Wewe ndugu yangu wewe. Ulijua maisha kibiashara.
Oh, shaanza bana. Ni mimi mjini Tunamaliza sasa hivi, usiwaze tajiri, usiwaze.
Mimi bosi wako wewe. Wewe baba, beba tofali, beba na kipande kingine peleka zeni huko bana wewe.
Usiwaze sasa hivi anaisha.
Nataka hemu njoo na kutatira maneno ya kurupuka ya kutoka kumoyo kwangu. Wewe waleta mambo ya dharau kabisa. Wewe kazi, maisha yanabadilika. Sasa shakuwa mtumwa wangu, nisikilize. Wanataka pesa tu na kuona unavizia vizia. Kapigie zege na baba yako pale.
Mimi zege siwezi bana kufanya.
Nenda mkafanye zege na baba yako yeye bana. Changanya zege nikuchanganye wewe. Huu ni muda wa makura. Na wenda kuwapa ofa ya kupiga misosi, tuondokeni dakika 5 tukale. Utarejea tena hapa kazi na mtu na kazi. Alafu utafahamu Mpemba bara ameshikia shukani, kashikia mbele ya uboti ya mtani au kwenda zetu Pemba. Tuondokeni huku bwana nyewe vibarua mtihani nyinyi.
Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili, Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje we na buti chini.
Hivi mtoto akimbia mpaka wapi?
Na mimi nilikuahidi nitalipa, haiwezekani. Kosa ufanye dhambi nilipe mimi, ujikuta mjanja sana. Sasa wakati umewadia, ngoja leo tukuoneshe show.
Jamani shoga yangu tena haraka haraka hiyo yote wapi?
Yaani ndo kama hivi ulivyoona shoga yangu, umemwona mtoto sio anataka kumvunja mguu.
Nitafanya nini?
Mimi sielewi.
Njoo mwanangu njoo. Jamani. Jamani ndo mtoto umemuumiza hivi afu unaangalia kweli?
Yaani sio kwamba naangalia mwenyewe ndo nimeona hivi.
Basi twende basi leo tukafanya hilo jambo, sio vizuri kumfanya mtoto kama hivi afu unaangalia.
Shoga.
Mtu ondoke shoga yangu.
Twende shoga yangu, twende.
Mije mije mtu mbaya wewe. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Hivyo Mpemba mimi unanitafuta nini lakini Mpemba? Eh? Unanitafuta nini hasa Mpemba wewe?
Shoga yangu wewe na huyu unajuana.
Mimi namjua huyu kwanza kanikopa mbili leo ugomvi wa timu ya kumpiga mtoto limetokea hapa. Mpemba nini shida?
We koma, ishi hapo hapo.
Tena.
Huwezi kunitafuta mtu ambaye namuona we.
Msaidie shoga yangu, msaidie na
Kwani wewe una shida gani mtu mzima au vyombo ujielewi kwanza?
Koma hapo hapo.
Sio nikome.
Mbomba ka indero lako kama mbomba wa maji.
Shida amemuuliza mtoto wetu afu anategemea nini?
Huyo mtoto mdori.
Kadoli, yani mtoto wetu unamuumiza afu unamuita kadoli.
Kadori.
Yaani mtoto tunakuachia afu baadaye tukirudi tunakupa masaa 6 tu apone, baadaye tukirudi tunataka tumkute mzima.
Aya.
Wewe si nilikwambia wewe.
Weye, toka bana we, nenda zako we. Tena uondoke zako uende, nenda ukoe. Kadori usitakunipa mimi lawama. Pumbavu zako. Ala. Eta mambo ya ajabu ajabu. Na wewe kupenda kudandia kesi si zako. Una shida gani?
Mimi sijakwambia kuhusu hawa watoto. Hivyo mbona unashindwa kunielewa? Mimi mwenzio yani ni mdogo tu kiumri, lakini mimi ndo wa kwanza kufika mjini. Hebu jaribu kunielewa basi.
Yale ama kweli nilishaamini wanasemaga shetani yumo, kumbe shetani ni shetani binadamu kama we. We shetani ibilisi, tena na mfilisi pia we.
Kwa hiyo mimi naonekana ibilisi leo.
Tena na shetani alazim we.
Ah.
Ai. Maisha kibidu yanabadilika kama wanasalakasi ta ta ta. Hayo ndo maisha ya Tanzania. Nilipokuja Dar es Salaam nilikuwa mshenzi kupitiliza, lakini sasa wewe Pemba kanisimamie nyumba yangu Mpemba, magari yatoka Dubai njoo yapokee. Nikakumbuka nyimbo za zamani, mwanambuzi meme halilia mamae hanyambila kwela kwela nyumba ya mawe. Ile ndio tuka halilia mama, ni simu yaita kila muda. Tajili tajili. Halo la bosi wangu, mie niko safi na salama usalimini mie, namshukuru Allah. Mie mzima, namshukuru Allah. Niko wapi? Niko mie hapa nyumbani, maana juzi umenipatia mshahara wa dola, umenilipa kwa dola. Toka nimezawa mie sijawahi kuijua dola, lakini wewe umenilipa kwa dola. Sasa nimekula vitu vyangu, nimekuja kutulia, napiga upepo hapa mtaani mtaani hapa kidogo. Ndio.
Wewe bosi wangu wewe, wala usinitamanishe visivyotamanika. We tajiri, mimi toka nimekanyaga bandari salama, kila mwanamke ananikataa. Wewe tajiri, bwana mie neno la unanipenda, umenibelieve, I love you. Tajiri, usiniletee makuzi mie, usiniletee makuzi wallahi, mwenzio utaniua mie weye. Ila maana kuzungumza mtu akisema yuko serious na kuwa amemaanisha. We tajiri utaniua mie, tajiri utaniua wewe, unaniwalala munyako tajiri weye. We tajiri mie umenipendea kitu gani? Hauna mpango utaka kunifukuza kwenye kazi yako? Kikalagusi wako, mtumwa wako, leo hii unanieleza unanipenda mie weye. Mashallah, mashallah. Jamani tajiri utaniua weye mie jamani. Mpemba mie. Na mie nakupenda, unawazimu kitu gani? Nashindwaje kupenda mtu kama weye? Kwa sababu kwanza utaistili familia yangu mzima, nishapata mwanamke kigogo, kwa hiyo itakuwa mimi nalelewa. We tajiri weye, litakaa kwenye ndinga siku hizi mie. Basi tajiri, ngoja nikujibu kwa Kiingereza mie. Wallahi tajiri, I love you. I love you so much. I love you chita mnyama, nimekubilivu tajiri hapa nilipo mpaka moyo wanigonga kumoyo. Tajiri, hakuna mtu ambaye simpenda mtu mwenye hela. Sijakupendea pesa, nimekupendea ulivyoumbwa tajiri wangu. Nyuma sepu kontena, mbele kibajaji. Kifuani Honda pikipiki na sio hii boxer, hapana. Wewe ile zile za kwetu Zanzibar zile zinaitwa Vespa. Basi tajiri wangu, kwa furaha iliyonikuta mie, naondoka naelekea nyumbani kulala, hata kama jua halijazama. Sijawahi kupendwa tajiri. Samahani tajiri. We Mola we, labda tatakabali innaka tawwabu rahim. Tubu alaina wa kufilana fitana dhumbana bidini. Wallahi Mpemba nimeokota madini. Haya tajiri.
Mtu unampakisha kule juu maeneo kule kwa mzee Ufugo, yani ana tabu kinoma, yani chumba tumekubaliana fresh, chumba kimenyoka kina longolongo. Sasa hivi kuniambia sijui bati limefanya vipi vipi, tunaonekanaje si madalali katika kipande hicho?
Hivi kwani mlishindwa kuelewana nini hapa?
Sio swala hilo. Yaani shida nimempangisha chumba ambacho kimenyoka, kina shida na kina longolongo chochote yani.
Pambana bwana. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe wangu, vipi?
Vipi kwa shehe? Kwema bwana.
Kwema sijui wewe. Karibu.
Jamani hapa ndo kwa madalali.
Ya.
Bwana mimi nimefika hapa nina shida zangu zinanisumbua.
Shida nini shehe?
Yaani shida mimi pale nyumbani, yaani pale nyumbani kuna vitu vya ovyo vinatokea. Kwa hiyo mimi nataka ile nyumba niisukume hata milioni 10 tu jamani, nataka niiuze.
Halo. Ngoja kwanza mara moja nataka kucheki. Nielekeze shehe wangu.
Yaani nataka yani mimi yani kuna blaza wangu nimemtoa Mtwara kule. Anakuja huku anajikuta Mpemba. Anaanza Kaenda mtaani kaokota watoto wa ovyo kawaleta pale nyumbani. Kwa mimi nataka niuze mimi niondoke pale.
Basi jambo limeisha. Acha wasiwasi. Hapa nenda mtaani kwako, nyumbani kwako, sisi baadaye tutakuja na mteja. Tutajua tutafight vipi, tutapata mteja tuje naye. Ili tujue mambo mengine yananyokaje.
Madalali nyie mnakuaga waongo waongo sana nyie.
Yaani hiyo swali limeisha shehe wangu. Yaani usiwaze. Yaani biashara zetu yaani zimenyoka, hataki longolongo wala nini. Yaani waulize watu wote maeneo yao na tujua si biashara zetu zinavyoenda.
Mimi nataka niuze hata milioni 10 tu jamani.
Yaani usiwe na wasiwasi. Sisi kuja mpaka umeona umepata ujasiri kuja kutufuata baada ya sisi. Ujue si mambo yetu yamenyoka, tunaga longolongo. Yaani hilo hadi uondoa shaka kabisa. Yaani 100%. Sawa?
Sawa, kama ndio hivyo imeisha hilo swala.
Yaani wewe usiwaze, wewe usiwaze.
Jambo limeisha shehe wangu.
Kesho jamani. Sawa.
Kama wanaga longolongo. Unajua hadi kama jambo kama haya hapa tunataka tufanye kitu ambacho sio mpaka madalali wengine wanaanza kutuharibia sasa.
Biashara inabidi ziwe zimenyooka huko.
Watu wanaonekana sisi wengine hatuna faida katika hem, tufanye kwa hiyo jambo lake liende, tujue tunafanyaje hapa. Unaonaje?
Inabidi tufanye hivi kabisa.
Ah.
Kabisa barabara. Ai. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema.
Kwema za huko?
Za huko safi, za huko.
Nzuri.
Za wapi tena?
Toka huko naenda nyumbani.
Watokoko enda kwenu eh? Alhamdulillah. Wasikia hapo baba?
Maliza maliza mjukuu, maliza mwanangu, maliza.
Hapa vitu vye bwana, mimi ndo Mpemba wa Balalu hatani.
Wewe kweli Mpemba?
Haswa mimi ndo Mpemba na ndio Mpemba peke yangu iliyobakia katika ulimwengu wa leo. Hao wengine wote photocopy. Baba weza mtu baba.
Tena sana.
Waona vitu hivyo?
Baba unachelewa, wape vitu unachelewa.
Na wapa vitu.
Wape vitu.
Wewe si yetu waelewa makopa kopa.
We, Kweli?
Haswa sie tushawapenda, tushawabirivu, tushawalavu na tunawataka nyinyi.
Tunachokihitaji maokoto.
Ala, swala la pesa kwetu si tatizo. Awasemaje baba?
Ah, wasipige teke fukula hela.
Eh.
Nimemkubali huyu mwenye swali nyekundu hatari.
Huyo baba yangu huyo Mo unamjua wewe ndio bosi wake. Yaani Mo huyu ndio bosi wake, sio baba yangu ndio bosi wa Mo. Huyo kabale sako tumekatoa sisi. Hii mwana kwerekwe yote Kijambia, Kijambiani kwa Bindau pale kija pale udole pale udole pale udole mzima wanamfahamu babangu mimi ndio kuwa haru watani manoti.
Haya, kama pesa zipo sawa.
Basi haina shida. Tuondoke nao.
Tuondoke nao. Hakuna tatizo. Twende baba, twende.
Hatari. Hatari sana.
Mpemba kangoa.
Bata achezea tope.
Wote wajua leo.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha.
Mama mtu hapa ndio nisikia kwa nyumbani. Mrembo wewe. Wewe ndio utakuwa mama mjengo. Unatupikia chakula tunakula na mwanangu. Umesikia bi mkubwa?
Sawa.
Mama mkwe huyo. Mtoto cheusi kinang'aa. Kama Msomali mimi babu chako. Vitu kama hivi mimi navipendaga mwanangu.
Mama.
Jambo la kwanza vinajua kulea. Vinajua kufanya babu oh, babu oh, basi na mimi naisikia. Oh my God, Jesus. I see no yes. Sasa sikiza mwanangu, tusimalize sana. Itabidi ukaetee vifungua kinywa kwanza.
Oho, kifungua kinywa maarufu fungua mdomo, si ndio?
Ndio.
Tuwapigie na sansampa gani?
Ah, unafikiria chochote kama juice kama nini?
Hawa wanapigwa chipsi mtoto wa yai.
Ndio.
Wanapigwa ile chipsi mtoto wa yai.
Wajibu eti.
Wanapigwa vinywaji vya buruburu.
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Sasa twaenda na hela yako au?
Sasa nikwambie kitu. Tumie hela yako mimi nitakurudishia.
Oh, hapo zengwe lishaanza.
Nitakurudishia. Basi mwanangu, toka nitoke.
Ah, mimi sina mashaka kwani Bakhresa haja kuingizia pesa yako.
Bakhresa bado hajaingiza mpaka sasa hivi unaona bado.
Na maana magari yote tushangea mpaka leo hajaleta hesabu.
Bado.
Tutamkataza yule, tanyang'anya hata kazi yake. Sasa mzee bana, mimi naondoka. Naenda kubeba kila kinachotakiwa. Na kuachia wanawake hawa, macho yako na afahamu kuberuberu, baki na mke wako tu. Shanielewa?
Nimekuelewa baba.
Baki na wakwako peke yako. Huyu wa kwangu mie atatulia hapa.
Huyo Msomali.
Msomali tu ametoka Gaureno huko.
Haya.
We mrembo koko, Mwarabu mweusi, naenda kudaka vya kunoga vya kuliwa, vile vitamu vya kutoka mwambao kachori kachori. Toka hapo kwa Bindau. Tulia. Baba. Dakika 40 Uingereza wanasema hiyo.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa.
Sikizeni, tulieni hapa, msubiri vinywaji munywe.
Sawa.
Sasa kidogo naenda kujisema watu naenda toilet. Kidogo. Subirini. Kwani na amani, tulieni. Ah, chombo hicho. Ah, asante. Macho kagololi. Kama unanita kumbe ushafika.
Yaani nikwambie udugu wangu. Yaani wale wazee wakija lazima niwachune hela. Unajua kuwachuna hela? Mimi mwenyewe na shida hapa mjini. Eh? Nataka na vikoba. Nataka nimtumie mama hela nyumbani, anaumwa. Kwa hiyo akija namwambia naomba 500,000. Upo? Wewe unasemaje?